Of the blood of the Jews.
Alijaribu kupita ile mto wa damu.
The blood that those fathers said, let it be upon us
Ile damu wale walisema tiwe juu ya vichwa zetu na juu ya watoto na watoto wa watoto wetu.
and upon our children's children. Akapelekwa na hiyo kiguo ya damu.
Alipelekwa na ile mto wa damu.
And this man called Hitler, according to the history, I used to love to read those stories very much.
Na yule mtu alikuwa na Ninapenda sana kusoma hizo vitabu.
He never laughed, hakuwa anacheka.
Hapo anacheka.
But that was the only single moment that man laughed.
Haya, hiyo Hitler ndio ilifanya acheke.
Wakati aliona mto ya damu ikibeba mtoto.
Yule mtoto mdogo
Mwana agĩtwarwo nĩ kĩguũ gĩa thakame. Kamũthee kau gagĩtheka, nĩ kamũthee karĩ gakuhĩ.
kabaya sana.
Kakacheka na watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. And when I was reading that story, I was a Christian.
Na nilipokuwa nasoma hiyo
And you know there are books you read mpaka unasikia the whole body ukaigua nyegerera mwili wothe.
kuna vitabu zingine unasoma unasikia butterfly kwa mwili.
And then the Spirit of God was reminding me it was the fulfillment of what those men said.
Na ile roho kawa ananikumbusha ni ile kutimisha vile wale watu walisema, chunga sana, chunga sana, chunga kabisa kabisa.
We, mkikosana na watu wachana na watoto. Wachana na watoto. Hii maneno ati mimi na ciana ciakwa. Wachana na watoto.
Wachana kabisa.
Praise the name of Jesus.
Yes.
It will come to pass.
Itakuja kupita.
There is nothing as dangerous as self-inflicted curses.
Hakuna kitu kibaya kama hiyo laana ya kusema sijui nani na nani.
Laana ya mdomo yako we mwenyewe.
Laana ya mdomo yako.
Mukikorofishana na mother-in-law, ndotigane na ciana, si uachane na watoto.
Yes. Wacha kuingilia watoto.
Praise the name of Jesus.
Yes.
Mukiingiliana na majirani, si uachane na watoto.
Yes.
Si uingishe mambo yako na wewe. These people, they didn't know. Walisema sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu.
Wetu.
They never knew what this will bring.
Yes, hawakujua italeta mambo mabaya hivyo.
May God forbid.
Mungu na aturehemu.
May God forbid.
Mungu na aturehemu.
As we close up that docket,
Tunapomalizia hapo,
there was no need of claiming their own blood because the blood of Jesus was enough.
hawakuwa na haja ya kusema damu yao.
The blood of Jesus was enough.
Damu ya Yesu ilikuwa imetosha, imetosha.
This was self-inflicted curse.
Hizi ni laana za kujiwekelea.
And I tell you, self-inflicted curses, devils, they follow it to the letter.
Wa. Ile mashetani wanafuata hiyo maneno ya kujiwekelea hiyo laana.
Hallelujah. Shetani anafuatanga mpaka kwa mizizi.
Anafuata kabisa kabisa.
Uto tu maneno tu unaongeanga hapo carelessly. Praise the name of Jesus. Carelessly, sijui ananifanyia nini, wanasiana kwa itika wewe, we are going to repent that.
Funga mdomo.
Tunaenda kutubu. Fungua watoto leo. Bwana Yesu asifiwe. Lose your children today. Lose your people today. In the mighty name of Jesus.
Wafungue leo katika jina la
In this docket of the celebration of the death and the resurrection of our Lord, let that blood purify you.
katika hii Easter.
Let that blood set your children free.
Wacha hiyo damu ikuseti free.
Hiyo damu ikufungue. Yale maneno unakumbuka na yale ukumbuki, tunamwambia Bwana, by the virtue of the blood of Jesus, we don't want such things to happen to our children.
Ikufungue. Yes. Yes. Hatutaki hayo yatufuate.
It was many years down the line, but I'm telling you, their words came to pass.
Hiyo generation ifunge. Na hiyo maneno ikawa imefika.
Their words came to pass.
Hiyo laana zao.
The blood that they walitafuta damu ya Yesu, wakatafuta kuona akiuawa bure.
Yes, wakatafuta.
And they said, let it be upon our heads, even our children and our children's children.
Yes, wakasema acha iwe
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know, as much as we move from one generation to another,
Unajua tunatoka hii na tunaenda ile ingine generation
kwa kizazi hiki tukienda kwa kile, the effectiveness of curses become more fierce and more fierce.
kwa kizazi kingine kingine. Ile nguvu ya laana inakuja kuwa zaidi na zaidi na zaidi.
Zaidi na zaidi.
Yes.
Some of these things we see harming even our children.
Hizi vitu za zingine tunaona zinadhuru watoto wetu.
The ones who caused them
Wale waliosababisha ile maneno walinena, maybe they are not, hawako uhai,
by the spoken words, they are not alive. And we find ourselves suffering.
na tunajipata tunaumia.
Si tunataka tu tumulilie Bwana.
Tumulilie Baba.
Hallelujah.
Yes.
Si tumwambie tu Bwana tukomboe.
Tukomboe Baba.
Oh, hallelujah. Si umwambie tu Jehova tukomboe. Kuna yale maneno wewe mwenyewe umeongea.
Kuna mambo.
Kuna mengine yaliongewa na wewe hukujua. Oh, siku ya leo si umwambie Jehova, I repent, oh my Father. May you set us free, oh God. The words that were spoken by our parents, the words that were spoken, oh Jehovah, even by our ancestors. Holy.
You had them. Tunajiachilia tu mbele zako siku ya leo, tunatubu Baba, tunatubu. Mwambie Bwana, ninatubu yale ninakumbuka nilisema, mahali nilifunga watoto wangu, mwingine akafunga mume wake, mwingine akafunga mke wake. Si umwambie Jehova, have mercy, have mercy, O Lord, have mercy, O King of glory. We repent, O my Father, by the virtue of the blood of Jesus that was sent at the cross of Calvary. Set us free. Set us free, oh God. Deliver your people free tonight. Deliver us free in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, nifungue.
Oi, tufungue Yesu, tufungue Baba yetu.
Nifungue Baba. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Si umwambie Bwana, natamani utakaso wako siku ya leo, natamani kuoshwa na wewe Bwana. Angalia familia yenu vile ilivyo, angalia mambo ambayo imewafunga kama jamii. Si umwambie Baba, natamani hicho kijicho. Oh, hatuna amani katika familia, hatuna umoja katika familia. Natamani hicho kijito Baba, natamani kijicho. Angalia ndoa yako, angalia vile maisha yalivyo katika hiyo ndoa. Mwambie Bwana, sielewi ni kwa nini hatuelewani, sielewi ni kwa nini hatupatani. Nataka nizame, nataka nizame Jehova, nataka nizame siku ya leo. Mlilie Bwana. Ni furaha ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, Kijito cha